BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Waziri wa Mawasiliano na Uchukuzi Zanzibar Rahma Kassim Ali amesifu mashirikiano wanayopata kutoka wizara na watendaji wa Wizara ya Habari na Mawasiliano ya Teknolojia ya Habari ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na akiahidi kusimamia vyema mradi wa uboreshaji wa mawasiliano katika visiwa vya Zanzibar. Waziri Rahma ametoa kauli hiyo wakati wa hafla ya utiaji saini ya mkataba wa ujenzi wa minara ya mawasiliano yenye lengo la kuboresha huduma za mawasiliano ya simu kati ya kampuni ya Zantel na mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF, akiamini utasaidia kuinua uchumi wa wananchi wa Zanzibar.
Na kuahidi nitaendelea kufanya kazi bega kwa bega katika kusimamia majukumu tuliokabidhiwa na serikali zote mbili, na tutaendelea kushirikiana zaidi ili kufanikisha haya malengo ya serikali ambayo serikali zetu zimewezesha kuziweka hizi wizara kwa umuhimu wake.
Waziri mwenye dhamana ya mawasiliano na teknolojia habari wa Tanzania Bara Nape Moses Nnauye amesema kwa vile wizara yake ni ya muungano, itaitendea haki Zanzibar katika huduma mbalimbali zinazohusu suala la muungano bila kujali itikadi, dini wala jinsia. Mheshimiwa Nape ametumia nafasi hiyo kuzitaka taasisi zenye dhamana ya vibali vya ujenzi kuondoa urasimu ili mradi utekelezwe kwa wakati, kwani mradi huo ni ahadi ya Rais wa Zanzibar Daktari Hussein Ali Mwinyi na ilani ya CCM ya mwaka 2020-2025 aliyoitoa wakati akiomba kura kwa wananchi na kuahidi kuwaletea ubora wa huduma wa mawasiliano wananchi wa Zanzibar.
Wizara hii ni ya muungano na tutatendea haki visiwa vya Zanzibar na Pemba katika kuvihudumia. Kuziomba taasisi mbalimbali za serikali ambazo zinahusika na kutoa vibali mbalimbali vya ujenzi wa minara hii tupunguze urasimu ili tuwapunguzie muda wa kutekeleza miradi hii. Mheshimiwa Rais alitoa ahadi ya kuboresha upatikanaji wa mawasiliano ya simu kwenye maeneo mbalimbali. Utekelezaji wa mradi huu umezingatia ahadi zake kwa wananchi.
Hafla ya utiaji saini ya mkataba wa ujenzi wa minara 42 katika shehia 38 za baadhi ya vijiji vya Zanzibar utagharimu shilingi bilioni 6.9. Hafla iliyofanyika Kisauni katika Wizara ya Mawasiliano Zanzibar unatarajiwa kuwafikia zaidi ya wananchi 200,000 pindi utakapokamilika. Tukio hilo, mbali na kushuhudiwa na mawaziri wa pande zote mbili za jamhuri, uliwashirikisha makatibu wakuu na watendaji wa wizara hizo, hafla ambayo ilinogeshwa na burudani ya ngoma ya Kibati.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.